Darasa la leo limeisha hapo, lakini kuna faida nataka nitoe ya Mashia. Walijaribu kusema uongo, wakasema eti swahaba wa kwanza anaijua kuliko maswahaba wote ni Ali. Ibn Taymiyyah aliwajibu vizuri sana kwa hikma na hoja za maajabu sana. Mtu mwenye anataka kujua elimu ya Ibn Taymiyyah na busara ya Ibn Taymiyyah na fadhila na fungu ambalo Allah alimruzuku Ibn Taymiyyah alikuwa anaburudika kwalo, asome hichi kitabu Minhaj as-Sunnati Nabawiyya. Kitaka kupata burudani za Ibn Taymiyyah, hichi kitabu wallahi, yaani kinastahili ukirudilia mara nyingi sana. Mimi sijajaliwa kukisoma chote na niko nakiagiza mamlaka, sijakipata chote, niko tu na hii mulakhas, ikhtisari yake, ufupi wake, pamoja na kuwa ni ufupi, lakini nimetamata. Allah niruzuku nipate kile chote. Ni mijallad, iko zaidi ya mijallad moja, ni kikubwa. Amesema neno shekhe, subhanallah, nikikupa tu hapa sasa hivi wewe mwenyewe utaburudika sana. Nimeburudika mpaka nilikuwa nacheka. Alikuwa anamjibu Shia mmoja, aliandika kitabu Shia kusapoti ushia, na alikuwa ni alama huyu Shia kile kipindi cha Ibn Taymiyyah, hata Dhahabi alimuita al-Allama. Baadhi ya watu wakasirika, vipi Adh-Dhahabi anamuita mshia al-Allama? Haijuzu kumsifu mtu wa bid'a, haijuzu kumsifu mtu wa bid'a kwenye bid'a zake, lakini ikiwa ni mbali na bid'a inajuzu msifu. Basi huyu jamaa kama Shia leo anapiga fora, walipitia kwa jamaa. Aliandika kitabu akatoa hoja ambazo ilikuwa ni vigumu kumjibu isipokuwa mfano wa Ibn Taymiyyah. Miongoni mwa hoja zake akasema, alitoa hoja nyingi, akatia dosari, akamtia dosari nyingi ya Abubakar, Umar. Tuchukue tu baadhi ya dosari amtia Abubakar. Akasema Abubakar alikuwa ni mjinga. Msikileni wa Shia, alikuwa ni mjinga kwenye hukumu, kwenye fiqh, alikuwa juu fiqh. Qala Rafidhi, Ibn Taymiyyah amekuwa sawa, wa khafiya alayhi aktharu ahkami sharia, eti Abubakar vitu vingi vya sheria vimemfichama, vitu vingi vimemfichama. Falam yarif hukma alkalala, Abubakar alikuwa hajui hata hukumu ya kalala. Kalala ni nini? Kalala ni masala ya urithi, itakuja huko nyuma. Waqala aqulu fiha birai, wanamuuliza swali kuhusu kalala. Kalala ni nini Abubakar? Anasema mimi nataka niseme kwa rai yangu. Anakosa hata dalili. Fa iyakun sawaban fa iyaku sawaban fa min Allah wa iyaku khata fa minni wa min ash-shaytan, ikiwa nimepatia basi itakuwa ni Allah ndio ameniwafikisha, na ikiwa nimekosea itakuwa ni kutoka kwangu na shaitani. Hapo Abubakar anasema hivyo, anasema kama Abubakar hana elimu. Ibn Taymiyyah akasema tunamshifu kusema kama Abubakar amefichama na sheria nyingi ni uongo na uzushi, na hakuwa mtu alikuwa anakata kesi mbele ya mtume, mtume anamruhusu akate kesi kama Abubakar. Hakuna mtu ambaye mtume alikuwa anamruhusu wewe ndio jibu swali. Wanamuuliza mtume, mtume anamwachia Abubakar jibu. Abubakar, hakuna mtu alikuwa kama yeye mbele ya mtume. Na mtume swalla sallam hakuwa anawaomba ushauri maswahaba kama jinsi alivyokuwa anamuomba Abubakar. Utamwomba mtume hana elimu. Mambo mengi sana mtume swalla sallam alikuwa akifanya ilikuwa ni ushauri wa Abubakar, kisha baada yake Umar. Hakuna mtu ambaye alikuwa wa karibu sana mtume swalla sallam kuliko Abubakar kisha Umar. Kisha akasema, na ulamaa sio mmoja, wanasema kwamba walikubaliana ulamaa kwamba Abu Bakr ala anna Siddiq a'lamu al-umma, Abu Bakr ndiyo mjuzi wa kwanza katika huyu umma. Hadha bayin.
Na hii ilikuwa wazi kwenye tarikhi. Umma masala yote walikuwa wakitofautiana, aliyekuwa akiwatatulia ni Abubakar, na anatoa dalili ya kitabu na sunna. Nakumbuka kifo cha Mtume swalla sallam, ilikuwa mzozo mkubwa baina ya maswahaba. Kuna wenye wanasema amekufa, kuna wengine wanasema hakufa. Umar anasema kama Mtume alikufa na kata kichwa, ni munafiki. Nani aliwatatulia? Abubakar ndiye aliwatatulia, na akasoma na aya kwenye Qur'an, sio tu Ali Imran, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum, akifa au akauliwa mnaacha dini yenu. Abubakar wakatulia, maswahaba wote wakakubali. Mtume alipokufa maswahaba walizozana, tumzike wapi? Wengine tumzike Palestina, ndio penye Ibrahim amezikwa. Wengine tumzike alipozaliwa Maka, wengine tumzike Madina. Abubakar akaambia Mtume anazikwa alipofilia, akatoa na hadithi. Wakati Mtume alipokufa wakakataa kutoa zaka baadhi ya watu. Umar akawa na shaka, ewa nao watu tuwaache. Abubakar akasema wauliwe, na baadaye wakaona kama rai ya Abubakar ni sawa sawa. Mtume alipokufa wakataka kuchagua kiongozi wa Madina, Ansar. Abubakar akaambia kiongozi anastahili kuwa Mkuraishi, akasomea na hadithi, wakafaidika. Mtu ambaye Mtume sasa alimtumikisha kwenye hija, akaambia wenda ukafanye hija badili yangu. Yaani Mtume alipata udhu, akaambia wenda ukafanyishe hija, ilikuwa ni Abubakar. Na elimu ya hija ni elimu nzito, inaomba ufahamu wa hali ya juu. Kama sio elimu pana ya Abubakar, Mtume hangempa hiyo nafasi. Mtume alikuwa anamwachia Abubakar ndio asalishe. Hakuna mtu Mtume aliwahi kumwambia asalishe isipokuwa Abubakar. Ingelikuwa kama Abubakar hana elimu, hayo yote yangetokea. Hakuwahi kumchagua mtu mwingine awe kiongozi wa maswahaba kwenye swala la hija. Kuna kitabu, kuna risala ya sadaka inajulikana kwa kitabu ya ilmu, wamechukua kwa Abubakar jinsi sadaka au zaka jinsi inavyogawiwaga. Ibn Taymiyyah anasema fi jumla la yu'rafu li Abi Bakr mas'ala min ash-sharia ghalifa fiha وقد عرف لغيره مسائل وقد عرف لغيره مسائل كثيرة kama anasema kwa kifupi, hatujui masala katika sheria Abubakar amekosea, lakini maswahaba wengine wamekosea kwenye masala mengi. Na hiyo ni dalili kwamba shekhe anaweza kukosea, ni kawaida. Ama kusema kama Abubakar hakujua alkalala, jibu ni kwamba alkalala Abubakar alijibu kwa rai yake, akasema ni mtu mwenye amekufa hana mtoto hana wazazi, huyo kuna jinsi ya kurithiwa. Na hiyo rai ya Abubakar, japokuwa amejibu kwa rai yake, ndiyo umma umeichukua mpaka leo, hakuna mtu alimukhalifu Abubakar. Akasema hiyo ndio maana ya kalala. Vipi anasema hivyo Mshia? Kisha Ibn Taymiyyah akaendelea anatoa dalili za maswahaba wengine ambao walikuwa wanatoa wanajibu maswali kwa rai, wanakosa dalili kwa Qur'an na Sunna, wanasema ni rai yangu. Umar alifanya hivyo, Uthman alifanya hivyo, hata Ali alifanya hivyo, hata Ibn Mas'ud alifanya hivyo, Zaid bin Thabit alifanya hivyo, Muadh bin Jabal alifanya hivyo. Na hao ni katika vigogo wakubwa wa elimu. Anamtia aje dosari hivyo Abu Bakar radhiallahu. Kisha akathubutu kusema Mshia eti fi tafdili Rafidhi Ali ala Abi Bakr fi ilm, Ali anamshinda Abu Bakar elimu. Anathubutu kusema hivyo, akatoa dalili yake. Ali aliwahi kuambia watu saluni qabla an tufqiduni, saluni qabla an tafqiduni, saluni an turqi samaa fa inni a'rafu biha min turqi al-ard. Eti Ali aliwahi kuambia maswahaba zake, niulizeni kabla mjanipoteza, mimi najua njia za mbinguni kabla ya kujua njia za ardhini. Unasikia washekisi wanazidishaje? Eti Ali aliwahi kupanda kwenye mimbar akasema, alipanda kwenye mimbar, alivaa nguo za Mtume swalla sallam, huku alivaa upanga wa Mtume swalla sallam na kilemba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwenye kidole chake palikuwa pete ya Mtume swalla sallam. Juu ya mimbar, wakashafa an batnihi faqal, akafungua tumbo lake kwenye mimbar, wakamuona kwenye tumbo, alikuwa amevaa zile nguo za hija, akafichua tumbo, akasema niulizeni kabla mjanipoteza, maana mwili wangu na elimu nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amenitemea mate yake nipate elimu. Eti akasema fa wallahi lau thunitu li au lau thuniyat li wisada fajalastu alayha, mkiniletea mto nikaukaa, la aftaitu ahla taurati bitauratihim wa ahla linjili biinjilihim, naweza nikawapa fatwa Wayahudi kwenye Taurati yao, natoa dalili kwenye Taurati yao, na Wakristo kwenye Injili yao, hata yuntiqu Allahu taurata wal injil fataqul sadaqa Ali. Na Allah anaweza kazungumzisha Taurati na Injili tukasema vyote Ali alipatia. Hiyo dalili ya maajabu sana yamejitetea huyu jamaa kama Ali anamshinda Abubakar. Sikia Isa alivyomjibu Ibn Taymiyyah. Akasema kwanza mpaka eti hakuna swahaba mwingine ashawaambia watu wamuulize. Ibn Taymiyyah akamwambia hivi, Ali mpaka waambiwe wamuulize watu ni kwa sababu ni watu wa Kufa, wale watu wa Iraki. Na watu wa Iraki ni wajinga. Lakini Abubakar hangewaambia watu wa Madina kwa sababu walikuwa ni ulama. So chukua elimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakanat ra'iya Abi Bakr a'lamu al-umma wa adyanaha. Wa amma alladhina kana Ali yukhatibuhum fihim min jumlati awami an-nas at-tabi'in wa kathir wa kana kathir minhum min shirar at-tabi'in. Abu Bakr radhiallahu anhu maraia wake walikuwa wana elimu na wana dini. Ama wale ambao Ali alikuwa anawazungumzisha na kutolea mawaidha ni watu wa kawaida kawaida, wengi sio maswahaba na wengi walikuwa ni watu wabaya wabaya, sio ndio wale wa Shia walimuua Ali hata mwenyewe. Walihadha kana Ali radhiallahu anhu yadhumuhum wa yad'u alayhim, ndio maana Ali alikuwa anawatukana waraia wake na alikuwa anawaombea dua mbaya. Na matabiina wa Makka na Madina na Sham na Basra walikuwa ni kheri kuliko waliokuwa Kufa, kuliko kuwa Iraq. Na Iraq huko Kufa si ndio kwa Mashia, na si ndio walianzia fitna. Wale watu wasemaga ati fitna imeanzia au mtu aliashia fitna toka Najd. Najd ndio kule kwa kina Muhammad bin Wahhab. Wanasikia habari vizuri. Na kuna baadhi ya ulama wamekusanya kesi za alikataga Abubakar na Umar na Uthman na Ali, wakakutana zenye zimepatia sana ni za Abubakar, kisha za kufuatia ni za Umar, kisha za kufuatia walianza asema Abubakar kisha Umar. Na ndio maana mambo ambayo alikhalifu Umar dalili ni madogo ukitizama mambo ambayo Ali amekhalifu dalili. Ama Abubakar hakuna jambo linajulikana aliwahi kukhalifu dalili. Subhanallah. Sikia Ibn Taymiyyah. Sasa vipi utasema Ali anamshinda Abubakar ilmu? والحديث المذكور عن علي كذب ظاهر لا تجوز نسبة مثله إلى علي. Hiyo hadithi hata aliitoa ni uongo mtupu, haifai kumnasibishia Ali. Fa inna aliyan a'lamu billahi wa bidinillahi min an yahkuma bitawrat wal injil. Ali ana elimu, hawezi kutegemea kuhukumu watu kwa Taurati na Injili. Idh kana almuslimuna muttafiqina ala annahu la yajuzu muslim an yahkum baina ahad illa bima anzala Allahu fil Quran. Waislamu wote wanakubaliana kwamba haifai kwa hukumu watu isipokuwa kwa Qur'an.
Wa idha tahakama alyahud wan nasara, hata mayahudi wakija kwa Waislamu tuwakatie kesi, tunachukua kwenye Qur'ani, hapana kwenye Taurati na Injili. Akaendelea majibu hiyo. Tuishie hapo darasa la leo. Tulikuwa tushamaliza, ilikuwa tu ni zile faida za nje za kuonyesha kama Abubakar alimshinda ili maswahaba wote, na ameendelea tu faida nyingi tu sana Ibn Taymiyyah za kuhusu ubora wa Abubakar na elimu ya Abubakar. Tuache mlango maswali mengi na maswali madogo. Karibuni, wallahu a'lam. Imrani yupo?
Naam Shekhe, naona kuna watu hapa wamepandisha mkono. iPhone anakaribishwa.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam wa rahmatullahi wa barakatuh, maghfiratuh.
Shehe wangu jambo mzima
Alhamdulillah, alhamdulillah, azim.
na kuona umenawiri mashallah. Allah kulipe kheri kwa darsa uliotoa kwa leo.
Asante. Amin.
Nina swali limoja au mawili ama ni limoja liko katika tabaka mbalimbali. Kuna hadithi ya Mtume kama sikukosea inasema alilmu qabla alqawl wal amal. Swali langu ni hili, ikiwa kama hauna elimu huwezi ukatoa kauli ukafundisha watu, au tukiangalia kuna baadhi ya vijana masalafi ama vijana wa dini ambao wako Saudia, mashallah anasoma iko labda nanisa iko nasoma jamia hajamaliza vizuri sharia au kashamaliza sharia anaendelea na dawa. Je, anaruhusiwa kufutu maswali? Alafu hapo hapo kuna mwalimu wangu Mwalimu Zahra, huwa nilikuwa napenda kumuuliza maswali ili nione tu elimu yake. Akaniambia, Rahma, mimi siko shekhe wala kadhi. Ambaye anastahili kufutu maswali ni shekhe ambaye ni kadhi, yani kama vile mufti. Sasa nauliza swali, hawa vijana wetu ambao wanavamia kujibu maswali, ukimuuliza swali la dini, ijapokuwa analijua analijibia vizuri, je, anaingia kwenye makosa? Bora asijibu au anaweza akasaidia jamii polepole? Ndio maswali yangu hayo, karibu.
Ahsante, barakallahu fik. Kwa kweli kama eti ni hadithi ya Mtume swalla salam amesema al-ilm qabla al-qawli wal-amal, hiyo sijui kama ni hadithi ya Mtume swalla salam, lakini ni mashuhuri mlango Imamu al-Bukhari ameandika, na Imamu al-Bukhari alikuwa na elimu kubwa sana kiasi ya kwamba na milango yake imepiga fora katika ulimwengu. Hiyo kauli imezagaa ni kauli ya Imamu al-Bukhari kwa jinsi ninavyokumbuka mimi kwenye mlango huyu, mlango hichi kitabu na hizi darasa, mlango wa 10 leo tuko mlango wa 14, wa 10 ndio tumesomaga babu al-ilmi qabla al-qawli wal-amal, mlango ya Imam Bukhari, mlango elimu kabla ya kauli na amal. Kwa kifupi ni jambo linahamasishwa bali linalazimishwa katika sheria, kabla ya kutoa kauli na kabla ya kufanya kitendo inabidi uwe na elimu. Tuliusharisha kwa mapana sana kwenye milango ya nyuma, ukirudilia katika ile chaneli ya Imran, hata ya ziada ameweka na yeye kwa uzuri na mwandiko. Tumesharisha miongoni mwa sharhi zake ni kwamba elimu hapa iko sempuli tofauti na kauli na amali iko sempuli tofauti. Miongoni mwa hizo sempuli, wewe ukitaka kufanya kitu katika sheria inabidi uwe na elimu kwacho. Elimu kwacho sio uende kusoma Jamia Islamia, sio mpaka umalize university. Elimu uwe umepewa fatwa kwamba hicho kitu ni sahihi. Kabla hujafanya kitu, kabla hujafanya hujasema kauli, inabidi uulize mashehe. Mathalan, mtu anaweza akataka, mimi ninataka kusaumu sita Shawwal kwa kuichanga na bedha. Leo tuko bedha, eh? Usifanye hivyo mpaka uulize mashehe. Yaani usifanye kitu mpaka uwe na dalili. Ndio elimu. Kwa hiyo elimu kuna wakati wanakusudia uwe umesikia darsa, Umeuliza swali wa kujibia ndio ufanye. Hiyo ni sampuli ya kwanza. Sampuli ya pili, kuna ile elimu sasa kujibu maswali. Kujibu maswali kuko sampuli mbili. Pako kujibu maswali kwa kunukuu, wewe unanukuu tu. Mathalan, unaulizwa unasema nimemsikia sheikh fulani anasema hivi. Hiyo kwa kila mtu inajuzu. Wewe ulimaliza masomo, huyo hakumaliza masomo. Mathalan kama hapa kwenye darasa ukauliza swali lako nikakujibia, unaruhusiwa kwenda ukamjibia mtu akikuuliza lile swali vile vile, au ukamfikishia ukasema mimi nimeuliza swali nikajibiwa hivi na hivi na sheikh fulani. Hiyo inakosa kujibu, hiyo inajuzu. Na vijana wanafanya hivyo mara nyingi, ukana anakwambia Sheikh Fauzani hiyo swali amejibu hivi, Sheikh Abbas amejibu hivi. Hiyo ananukuu, hiyo sio mbaya na yenyewe inakubalika kwa kila mtu mwenye ataweza kunukuu vizuri bila kuongeza na bila kupunguza na bila kuweka chumvi. Na pako sasa ile ya kujibu maswali sasa, we mwenyewe unachukua kwenye dalili kwenye Qur'ani, faida unampa mtu, unatoa faida kama sisi tulivyozungumza leo kwenye darasa letu, na swali lako jazakillahu khair linaendana na darasa. Kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam unafahamu kitu ambacho ukisoma ile hadithi watu watafahamu, unajibu. Hiyo sio kila mtu anaruhusiwa. Hiyo iko na misingi yake, kuna mipaka yake, kuna sharti zake. Haifai mtu kujibu maswali. Bali pia mtu akimaliza darasa au anamaliza mawaidha, niulizeni maswali yenu, anajibu maswali yote kwa ufahamu wake yeye. Inabidi mtu kufanya hivyo au alikamilisha sharti tano au sita. Sharti ya kwanza, awe anajua Kiarabu, sio chote, lakini awe anajua Kiarabu ambacho hawezi kukosea makosa madogo madogo, wanafunzi wadogo wakagundua. Awe anajua dalili za hukumu ya sheria kwenye Qur'an. Asihifadhi Qur'an yote, sio lazima hifadhi lugha, lakini awe anajua sehemu zitachukua. Pia awe anajua usulu fiqh, yani ile misingi ya kuchukua dalili. Watu wanajua ni kitabu na sunna tu basi na ijmaa, hakuna misingi nyingine. Nne, awe anajua hadithi dhaifu na sahihi kwa njia tofauti. Anaweza kuwa anajua kwa kufuatilia mashehe wakubwa, au anaweza kuwa anajua yeye mwenyewe kujitafutia. Tano, awe mcha Mungu, awe mcha Mungu, kauli zake zinafuata vitendo. Sio leo anatuambia hivi kwenye mimba, kesho tunakutana kwenye nyingine. Ya mwisho ndiyo nyeti kwa Waislamu wa kawaida, kwa sababu mtu sasa, mimi sijui sasa nitajua huyu ameeleza aje. Ndio ya sita nakusaidia wenzake wamshuhudie kama huyu ni mwenzetu. Yaani kusema ujue shehe mwenye kujibu maswali, inabidi watafutie mashehe ambao unawaamini. Ewa ule naweza nikamuuliza maswali yangu, wakaambia ule ni mwenzetu, ni sawa, ndio namuuliza. Zikikamilika hizi sita, ndio inajuzu mtu kumuuliza maswali, anafanya istinbat, yani anachukua ufahamu wake, anajibu lenye hajaona kwa shehe, anajibu lenye asema mimi najibu kwa rai yangu, kama jinsi leo Abubakar amejibu kwa rai yake, tukanukuu kwa Umar, kwa Uthman, kwa Ali, najibu kwa rai yangu, nikiwa nimepatia ni Allah ndio anafikiria, kwa nimekosea ni shetani ndio amenishawishi. Mtu mwenye kufikia, mtu mwenye kukua hivyo ni mpaka akamilishe sharti sita. Lakini kama ukamilisha sharti sita, wewe huwe unanukuu tu, akikuuliza kitu chenye haujanukuu, haujasikia kwa shehe, mwambie sijui. Wallahu a'lam.
Naam Sheikh, umefafanua vizuri hapo katika hayo masharti matano ambayo mtu akitaka kujibu maswali awe nayo. Kwa kweli nilikuwa siyaelewi. Allah kulipe kila la kheri, barakallahu fik.
Amin. Iyako. Na bilmunasaba hizo sharti sita utazikuta kwenye kitabu, nazisema kwa sababu kuna mtu anaweza akasikia akasema sasa ametoa wapi, analeta ya kwake haya.
Mimi sina kitabu, acha kunichekesha bwana.
Kwa sababu mwenye anasikia haya maswali sio peke yake,
Niko na Qur'ani ndo zimejaa hapa vitabu vyangu, na kimoja nimepewa na Sheikh Jabir.
yanazagaa sehemu zote. Lakini hapo kwenye vitabu vitatu, kitabu cha Ibn Qudama Rawdatul Muhibbin, Rawdatun Nadhir, na kitabu cha Ibn Taymiyyah pia kwenye Majmuu al-Fatawa, na Sheikh Al-Albani kwenye silsila ad-dhaifa au sahiha, kazitaja hizi sharti walicha baadhi baadhi pana nazichukua chukua na wallahu a'lam.
Naam, shukran.
Afwan.